Yes, ebana, iko hivyo kama ilivyo ada, Meru24 Channel pia inazidi kukuletea ule ushahidi wa matendo makuu ya Mungu venye ambavyo yanazidi kutendeka na kufanyika kila itopo leo pale madhabahu ya Yesu kwa mtumishi wa Mungu kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha, mara baada ya yule mmoja kufanikiwa kufika pale. Na leo hii nakuletea mmoja kati ya dada ambaye yeye alikuwa amepitiliza zile siku za kujifungua, yani mimba imekaa miezi 9 ikafika mpaka sehemu sasa ikapotea kabisa, lakini hauwezi kuamini, mara baada tu yeye kufika pale ngome ya Yesu, mimba imerejea na maisha mengine mengi yamezidi kusonga. Ilikuwaje? Huyu hapa, karibu kamtazame.
Kwa jina anaitwa Esther Michael na shuhuda moja.
Una shuhuda ngapi?
Mimi nilikuwa na ujauzito, nitakuwa nijifungue mwaka jana mwezi wa 9. Nilivyoenda hospitali wakasema mimba hawaioni.
Ulikuwa unatakiwa ujifungue mwaka jana mwezi wa 9.
Wakaniambia hospitali nipige ultrasound.
Na hiyo mimba ilikuwa imeshafika miezi 9 tayari.
Ndio itakuwa ni 9.
Ulipoenda kupima ukaambia mtoto wa tumboni hayupo.
Hayupo. Baada ya hapo nikaenda kunywa dawa za kienyeji kwa mganga.
Na maana sasa vyote vikashindikana kule. Kwamba sasa mtoto haonekani tumboni, kwenye vipimo haonekani, yake vilishindikana, tumbo lilikuwa nalo halipo kabisa.
Kashindikana.
Na kwenye hospitali wamesema kwamba mtoto tumboni haonekani, vipimo vimesema mtoto hayupo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa baada ya kuvuka mto wa moto nini kimetokea?
Mtoto wangu akarudi na anacheza sasa hivi na
Anacheza vizuri kabisa na yupo tumboni vizuri,
tumboni kama unavyomuona.
na tumbo limekuwa kubwa kama tunavyokuona.
Imekuwa kubwa kabisa.
Ungenyanyua tena mikono yako juu kapiga makofi yenye ujazo, ongeza tena vigelegele vingine vizito.